Boise Idaho tumeamkiwa na habari ambayo sio nzuri kabisa. Ni habari ambayo inasikitisha kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba familia ya ndugu yetu Justin Munyaka imepoteza mtoto wao ambaye kuwa na miaka takriban 16 sasa. Kifo chake ni kifo cha kushtukiza kwa maana leo hii tu saa 3 za asubuhi walipoenda kutaka kumwamsha ndipo walipomkuta kwamba tayari amekufa, hayupo tena hai. Kwa hiyo na mbaya zaidi amekufa akiwa hayupo kwao. Alikuwa ameenda kutembelea ndugu zake na ndio huko mauti umemkumba. Lakini huku tukiwa katika hali ya maambukizi, unajua jinsi gani watu kidogo duniani kote tuna hizi vita vya corona, halafu kukutana na tukio kama hili imekuwa ni tukio ambalo linahuzunisha na kusikitisha sana tena sana. Tumejikuta kwamba uzalendo ndo tunatakiwa kutanguliza mbele kwa kujikuta kwamba sote tulienda kujumuika pale, kwa maana ilikuwa ni habari ya kushtukiza na yenye kuhuzunisha zaidi. Tulifika pale na hatukujali kwamba corona ipo ama haipo, lakini tulijitahidi iwezekanavyo kuitia familia moyo, na kama vile jinsi mnavyoweza kuona kwenye mavideo ambazo ndio hivyo zinapita kwenye screen, ilikuwa ni kitu ambacho kinashangaza kila mtu. Afisa polisi alipopata nafasi ya kuongea na sisi kuhusiana na tukio ambalo ndio hivyo linatokea siku ya leo, alituomba kwamba tuwe watulivu na vile vile hakuja kuwa na majibu sahihi ya kujua kipi ambacho kimempelekea ndugu yetu kupatwa na umauti. Lakini pamoja na hivyo ameomba kwamba watu wasiweke sana akili ya kusema kwamba eti ni ugonjwa wa corona ndio utakuwa umempeleka ndugu yetu, kwa maana bado vipimo vinatakiwa visubiriwe mpaka kesho, hivi kwamba vije na majibu kwamba okay, kipi ambacho kimempelekea ndugu yetu kupatwa na umauti.
We always come as the police. We investigate. We talk to everybody who was there. We usually get everybody's identity. Hey, who are you? What's your phone number? Just so if we need to come back and talk to you, so we know who is there when it happened. So that's pretty normal part of investigation. So then always the coroner, that's who this is. Then they come and retrieve the body and they'll do their investigation as to the cause of that death. So those are just really normal things that happen anytime anybody dies and we don't know why. Okay, even if it doesn't seem suspicious or anything like that, this is just very normal. So I just want everybody to understand that. We've already tried to explain it to everybody we talked to. But just so everybody else knows, this is just exactly normal. Things are just a little more different right now because of the scare about the coronavirus, right? So that makes it like, okay, was somebody sick? Is it that? Maybe, we don't know.
All right.
So we're just going to pretend like we'll be as careful as we can be. Then we will find out why. And then the family will be notified and they'll be told what happened and what those results of those tests were from the coroner's office. So they'll be directly notified, and then it's their choice whether they want to share it with the rest of the community.
Are you in touch with the family? The father is there.
Yes, the investigating officers have already talked to them.
Is in the
The coroner has their contact information and then also Makumbo's information so that he can help. And then father gave permission for them to contact Makumbo for them so that he can communicate with them about what they find and the next steps there.
So
And then Nicole, the coroner who is here, already kind of explained to Makumbo that process of how it works at the coroner's office when they take the deceased person. Okay.
how long does it take for sure for investigation to happen?
It depends, but it'll be several days at least. What did she tell you it would probably take to release?
Tomorrow morning.
That she'll have results for you guys?
Yeah.
Okay. So it sounds like tomorrow morning they'll have results, and then when they release the body.
No, tomorrow is when the doctor on their end is going to do the examination, and then they'll get in touch after that.
Yeah.
And then they'll be able to let them know when they'll release the body to the funeral home as well. So usually that's what happens. The family will choose a funeral home, and the coroner will release the body directly to the funeral home for preparation.
Would you talk to the funeral home now, just so that they know? Is that worth it?
Yeah, you guys can definitely do that if they already have a choice of those kind of things, and make sure Makumbo and Dad know that to relay to the coroner's office. But yes. But that's kind of how that usually works. So So it may seem like this is a big ordeal, but it's very normal when somebody passes away and we don't know what happened for sure. Okay? So, yeah, no, absolutely.
Okay, thank you, Jessica.
I mean, this is a terrible reason to have to see all of you, those of you that I already know, but this happens. And if you guys have any questions moving forward, feel free to reach out to me. You guys all have my information, I think so. And I'll help however I can. So, okay.
Thank you.
You're welcome.
Ndugu yetu Ibrahim au Kituta Simba amepata nafasi ya kuzungumza machache kati ya yale ambayo afisa ameyazungumza kwa kuyatafsiri katika lugha ya Kibembe, huku akishirikiana na ndugu yetu Amsi Wilonja. Walikuwa na haya ya kuongea.
Kumweko mwana mwakintu ashibwele batu ila matokeo, lakini matokeo timaki over public juu nikasema na yeye sasa itakuwa vigumu kidogo.
Unaweza kuanza kidogo mwanzo tafadhali?
Matokeo timale public, matokeo male ma familia na ule charge wa communication ale bwana Makambo na shitosha nivo tunamanya kyo simesahau siku beni na ile siku chinga. Donc meshi daktari yongo upima na bwana Makambo ujulishwa na ashibule familia kwa niaba ya familia, lakini ene kianga bino baimwita chawe investigation bamanye tu beno mtu wa olvino. En bref,
Labda iongezea tu enge ya yatende elano ile nibo ishi mwana atocha nibo tunashijulisha watenda kwamba baada ya hao mubwilwa ili mwa inde mala ilengi mipango ye amwana ule uku ungwa mwe washitocha tunashijulisha hivyo, lakini aeleza basi kwamba ni baada ya makambo ijulishwa kila eto na ikiwa kama sichwa mwana yonge anaruhusu kwamba muite vivyo community na haki ita ijulisha wao wila nyumba ikiwa ungwa hivyo.
ila nyumba iki ungwa batu tunatenda nabo bino basangu baitayarisha nebo uli kesi shichwe umeshi juu ya mtu fulani basangu ba manya tayari tatizo, lakini avec permission ya familia.
Maiti ilichukuliwa na ikapelekwa hospitalini kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini pamoja na hivyo bado tunaendelea kuombwa kwamba tuwe watulivu kwa kusubiria majibu ambayo watayaleta. Lakini tukiwa katika hali kama hiyo, familia imekuwa na huzuni nyingi sana. Mama baada ya kuona kitu kama hicho alizirai, lakini matokeo mazuri ni kwamba walipokuwa katika kwa njiani wakimpeleka hospitalini, ufahamu tena ulimrudia. Kwa hiyo anaendelea vizuri licha kuwa amejawa na mahuzuni mengi sana na simanzi kubwa sana ya kumpoteza mtoto wake mpendwa.
Endelea.
Does Justin want to come see him before we put him in the van or say goodbye to the bag, or are we okay to load him up? Okay.
And I just cannot open it.
Ngote banafungula lakini ngawa undi oma tu ula
Are we okay to?
Yeah. Yeah. Can we? No. Can we run her right now?
Mwana mwana wane aya mwane.
Can we put her in any vehicle and
Nawa tata ma wana wane aya wana wane wisesa wane tata eh. Nawa tata ma eh wana wane nawa mwana wane ine. Mwana wane ine tata mwana wane aya na.
Amba ka nyata mu kya. Erungu lwete. Asangula.
Tata wane mwana wane aya mwana wane wisesa wane mwana wane ine mwana wane awa mwana wane. Mwana wane ine tata mwana wane. Mwana wane ine mwana wane na watata ma wane. Atata wane ma wanjaka tata ma. Ma wanjaka wina ele na watata ine. Na wanjaka eh. Na watata eh. Na wana mwana wane ine na wana mwana wane na tata. Na watata na mwana wane ine muga. Tata wanjaka ine wisesa wane wisesa.
Sisumwe.
Mwana wane na wana mwana wane na mwana wane. Wisesa wane na watata mwana wane ine. Mwana wane tika ine mwana wane. Na watata ine.
Ambulance or anything for him? Is he able to breathe?
Na
What?
Is he able to breathe? Do we need ambulance or anything for him?
Bado unajisikia unaweza kupumua, tukuletea ambulance au?
I understand you said if there's a medical thing, we'll give him an ambulance if it's medical.
Yeah, anaelewa situation, lakini kama unajisikia kuna tatizo lolote la kiafya, tunaweza tukahakikisha kwamba tunashughulikia haraka iwezekanavyo.
If it does get worse, then if something happens.
Yeah, lakini kama unajisikia bado sio mbaya zaidi, tunaweza tukanani.
Okay.
Okay.
Well, I'll give you a shout in the morning then after the doc's done posting.
Okay, here's a packet of information. This does have a sheet with all the funeral homes, and my card is on the inside with our phone number.
Okay.
I'll be there till 8 tonight, so if you have any questions, give me a call. But we're staffed 24/7, so anything comes up any time of day, you can call the number on my card, okay? And then, yeah, we'll touch base with you tomorrow. And then all we'll need from his parents is for them to choose a funeral home. That's the only thing that we need from them is just to know where he can go when we're done with our exam. So, and like I said, there's a list of all the local ones in there.
Yeah, so they come to the funeral home tomorrow afternoon after we get the report.
Yes, yep. They don't have to hurry by any means. So, yeah. And if you have any questions, please feel free to give me a call, okay? All right. Thank you for your help.
Thank you too.
I appreciate it. See you.
Lakini pamoja na hivyo tulipata nafasi nzuri ya kumsikiliza mzee wetu Makambo akiwa anazungumza na umati uliokuwepo pale kwa kuwaombeni watu wakuwa watulivu na tuendelee kusubiria majibu. Lakini pamoja na hivyo akiwaambia watu kwamba wanaweza kaende kwenye msiba, haijakatazwa, lakini vile vile tuzingatie kipindi hichi ambacho magonjwa, virusi vya corona vinaenea kila sehemu, huku madokta au washauri wakituomba kwamba tubaki majumbani. Kwa hiyo tunapoweza kwenda kule tuwe na tahadhari kwamba aidha tunaweza tukaambukizane virusi au tusiambukizane. Kwa hiyo ngoja nisiongee sana, hebu tumpe nafasi tumsikilize.
Lakini hata na ile amtu ule wa bwilo wapate bacha mwenyewe ulunge tabili byangi. Kwa hiyo ile nibo ubale bose baimona bana hii hali yomboleza, lakini ya umwa ile tumangu manya wakati ituli muye ile bile. Ile hali ya mabo makubi chilana chilana mieko hata kama tulinililo tile yangine mbaka ebi tutupata bingililo zaidi ya bibi mbeshi. Tumangu sangana ni manya vitu wakati ya sona yinu bino.
Ule batu bashimochwa unisaka Afrike baotolelwe yoto Ethiopia baotoela vyo oto alongo kambi Nyarugusu. Kwa hiyo hali yalo chata ile yange. Makanisa mali mufungo. Masomo mali mukutula imu vitu bishina aba mu ulimwengu vile mu balomusu. Twa ema batu tubayo ililo batu bayo ililo lakini tumangwenda tazare betu wenyewe.
Kifupi wamato ano wana yungu yonge ubona na yongele na babikia address batumia batu address ya mtandao ila batu babikia address rama wiki address ya ole wana babikia address ya ole atu ine batu mtandao ile batu banju ya ole.